Naam, ni siku nyingine mtazamaji na msikilizaji wa Dasaza Media. Karibu mwana michezo, karibu mtazamaji na msikilizaji wa Dasaza Media. Hii ni Sports Update ambayo inakujia hapa Dasaza Media, unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Utakuwa nami Makame Ali Makame, beki kisiki katika mitandao ya kijamii napatikana kama Makame_Ali05 kwa upande wa Instagram. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika akaunti yetu ya Dasaza Media. Pia usisahau kuwasha alama ya kengele pale katika akaunti yetu ya Dasaza Media. Bila kupoteza muda na wakati, basi nikupeleke katika update ya michezo ambayo ilikuwa inasema klabu ya Arsenal ya nchini Uingereza yaonywa kwamba wasisubutu kupeleka majanga katika timu hiyo kwa kumsajili Cristiano Ronaldo eti kwa sababu tu anapatikana bure. Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 ametemana na klabu yake ya Manchester United wiki mbili chache zilizopita kutokana na mahojiano yake yaliyofanya na mtangazaji Piers Morgan. Katika mahojiano hayo, Ronaldo amewashutumu mabosi wa Manchester United kutokana na maendeleo duni ndani ya klabu hiyo ya Manchester United, huku akiweka wazi ya kuwa hamheshimu kocha Erik ten Hag kwa sababu yeye pia haheshimiwi na kocha huyo. Morgan ambaye ni shabiki nguli wa Arsenal ameweka wazi kuwa atapendezwa na Ronaldo kuwa Arsenal atadondosha saini yake ndani ya klabu hiyo, japo wapo ambao wanafikiria tofauti na yeye. Beki wa zamani wa Arsenal Nigel Winterburn ni miongoni mwa walioonya mabosi wa Emirates kuhusiana na jambo hilo la kumsajili Cristiano Ronaldo, na nukuu, "Kwangu mimi hapana, na sababu ni rahisi tu, unaziba pengo la muda mfupi. Kuna watu wanasema safi tumsajili Cristiano Ronaldo, mimi nisingeruhusu. Ukitazama namna Arsenal inavyoanza kucheza mechi zao, wanaanza kukaba juu. Sawa, Ronaldo ni mchezaji mzuri, lakini sidhani kama ana nguvu tena za kufanya kama washambuliaji wa Arsenal wanavyofanya. Kama Arsenal wanahitaji kubadili staili yao ya uchezaji, basi wamchukue, lakini mimi ninachokiona itakuwa majanga makubwa sana." Na hapo ndio mwisho wa nukuu yake ya beki huyo wa zamani Nigel Winterburn. Na kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Dasaza Updates, ambazo hapo unapata taarifa mbalimbali za michezo. Ulikuwa nami Makame Ali Makame, beki kisiki katika mitandao ya kijamii napatikana kama Makame_Ali05 kwa upande wa Instagram. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kuwasha alama ya kengele kwenye akaunti ya Dasaza Media. Utakuwa umetisha sana. Nikutakie siku njema. Bye bye.